Yale tuliyoyaahidi yote, kwanza tulimtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini la pili tuliomba imani ya wananchi na walitupa, na Mwenyezi Mungu alitutakabalia. Kwa hiyo nawaahidi wanakiwani, yale yote tuliyoyaahidi katika mikutano ya makundi mbalimbali, nia yetu ni kuyatekeleza kwa vitendo. Kazi imeanza, lakini nawaambia wanakiwani, bado tulieni, mtaona mengi na makubwa na kwa spidi kubwa sana. Trekta limefika na vifaa vingine vinakuja. Thamani ya trekta imetajwa. Aliye na wasiwasi wala haina shida, hii kabila iko hapa imeandikwa, eka kwenye gogo yako, uliza bei. Tuliahidi wakati ule, na leo naomba niwakumbushe. Tulisema wananchi wote wa Kiwani watalimiwa bure. Hakuna mwanakiwani atatoa single cent, hata shilingi moja. Mafuta yatatiwa na viongozi wa jimbo, mimi na wenzangu. Dereva atalipwa na mimi na wenzangu. Matengenezo tutafanya mimi na wenzangu. Mwananchi, kazi yako ni kuonesha tu shamba lako, wataalamu wa kilimo wapo. Huyu ndo afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Injinia Idrisa. Sasa nimemkabidhi kutafuta wataalamu walioko Pemba, na kama kuna wataalamu ambao Pemba hawapatikani aniambie, tushirikiane tuwatafute Unguja. Ikiwa Unguja hawapo tuwatafute Dar es Salaam. Ikiwa Dar es Salaam hawapo tuwatafute nje ya nchi, lakini waje Kiwani kuwasaidia wananchi wa Kiwani. Tumekusudia kufanya mabadiliko makubwa ya wakulima wetu ili walime kilimo cha kisasa. Naelewa Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tulikuwa tunasema walidhani tunatania, hatutanii. Tulipokutana na kundi la walimu walisema tunapata changamoto wa wanafunzi wakati wa mitihani ya majaribio, lazima twende tuchangishe fedha tukatoe fotokopi. Ni marufuku mzee yoyote wa Kiwani kuchangia hata shilingi moja katika sekta yoyote ya elimu, na mwalimu yoyote, nalisema hapa hadharani, atakayemchangisha mwanafunzi tukagundua huyo mwalimu kibarua kimepotea. Na fotokopi hizi zina uwezo mkubwa sana, na wataalamu waliotuuzia hizi wametupa ofa ya kuleta wataalamu hapa wakuja kuwafundisha namna ya matumizi ya fotokopi hizi. Lakini pia waliotuuzia trekta watakuja wataalamu wa kufundisha namna ya matumizi ya chombo hichi. Hatutanii. Wale waliokuwa nadhani tunatania wasahau kabisa. Vijana waliniambia hapa wanataka tuwape jezi zao. Nimechomoa asilimia ndogo tu stoki yangu nilokuwa nayo, ile stoki tuliokuwa nayo tumetoa ndogo tu kuwapa jezi pea 34 kwa maana ya timu 17 kila mmoja pea mbili na mipira mitano, sawa eh? Lakini zaidi ya nusu stoki nyingine ipo. Kuna kipindi tutafanya utaratibu mwingine. Haya ni kwa ajili ya wananchi wa Kiwani, si pahala pengine.